Zaidi. Maana mimi siamini kwenye kushindwa, naamini kwenye kuchelewa tu, pengine kufika tunakokusudia.
Mheshimiwa Ayubu amesema miongozo ya wanawake ndio msingi bora wa kufanikisha jamii katika kupunguza tatizo la talaka, ambapo ameitaja kuwa matumizi mabaya ya simu ya mkononi ndio kichocheo kikubwa cha hali hiyo.
Na namna nzuri moja ya kunusuru ndoa zetu ni kukumbushana kila siku kama hivi ambavyo tunafanya leo. Na majumbani tukumbushaneni, tuamrishane mema na tukatazane mabaya. Maofisini tukumbushaneni. Tutakapoendelea kukumbushana, basi hasa kheri Mungu naye atakuwa pamoja nasi.
Akizungumzia suala la udhalilishaji, amesema tatizo hilo liko katika hatua mbaya, kwani wananchi bado hawajatekeleza majukumu yao ipasavyo katika kupambana na vitendo vya udhalilishaji.
Hapa Zanzibar kuna mawakala wa kushajihisha udhalilishaji wa kingono. Hapo ndo tulipofika au tulipofikishwa. Mimi nasema ni jukumu letu sote, kila mmoja kwa nafasi yake, na tutakapotekeleza jukumu hili kila mmoja kwa nafasi yake, basi tutafika kwa haraka zaidi.
Akitoa mada kuhusu zawadi ya mwanamke wa Kiislamu pamoja na familia, Sheikh Uthman Maalim ameshauri taasisi zinazoshughulikia mambo ya dini kuunda chombo kitakachotoa taaluma ya ndoa kwa vijana wanaotaka kuoa au kuolewa ili kunusuru kuvunjika kwa ndoa.
Na nyumba inaporomoka kwa talaka, kwa sababu ikishatolewa talaka kwa mama itamdhuru mama, bali haimdhuru mama tu, mwenyewe aliyetoa talaka itamdhuru, na sio yeye tu na mama na mke wake na watoto wao, kama tulivyosikia hapa, itawadhuru. Na ikiwadhuru wawili na watoto, jamii nayo imetudhuru.
Kongamano hilo la wanawake wa Kiislamu limeandaliwa na Jumuiya ya Kusaidia Wagonjwa na Ustawi wa Jamii Zanzibar. Nikiripoti Maridadi Amani wa ZBC.